سرى في أرضنا قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة، فهما سقى أهل العقول.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu Waislamu, tunaendelea na kukunukulieni mambo yenye kuonyesha kwamba ndugu zetu hawa hawasemi chochote kwa uadilifu, hawasemi kwa kutafuta haki, hawasemi kwa lolote, bali wanasema kwa msukumo wa kimadhehebu tu na mirathi waliorithi. Tumeirithi hichi kutoka kwa maimamu wetu, basi hicho ndo sahihi, hiyo ndio haki, pasi na kutazamwa upande mwingine unasema nini na hoja gani. Je, hoja zao ni sahihi tuchukue? Wamekosea tuache? Kitu kama hicho hakuna. Minhaji kwao ni hiyo. Kwa hivyo ndiyo sababu ya kwa wao wameingia katika makosa hayo ambayo kwamba wameingia na mgongano huo ambao kwamba mmeona katika klipu tofauti ambazo kwamba nimezielezea. Sasa bado tunaendelea na kuonyesha jinsi ndugu zetu walivyokuwa na hukumu mbili tofauti kwa kosa moja. Tukijalia yote ni makosa, tukijalia yote ni makosa. Sisi tunasema kwamba msimamo wetu una hoja madhubuti, unategemea aya za Qur'ani, unategemea sunna sahihi, hauna mushkila. Lakini for the sake of argument, kama wanavyosema wazungu, hebu twende tujalie kote kuna makosa. Sasa je, wao wana hukumu gani kwa watu wote? Hapa kuna kitabu kunaitwa At-Tankil bima fi Ta'nib al-Kawthari min al-Abatil. Kitabu hichi wamekitunga kumjibu mwanachuoni wa Kihanafi huyu Al-Kauthari. Huyu yeye msimamo wake kuhusu yale mambo ya itikadi, Mungu ana macho, Mungu ana mkono, Mungu anapanda juu, Mungu anashuka na mengineyo ambayo tumeelezea katika klipu ambazo kwamba tulitoa nasaha zetu kwa ndugu yetu shekhe wetu Barahayani au Barahiyani. Huko tulielezea jinsi itikadi hizi zilivyo, na kidogo tutagusia baadaye inshallah katika klipu hizi vile vile baadhi ya mambo. Yeye huyu shekhe hakubaliani nayo, kwa hivyo alitunga kitabu fulani hivi na kikauma kidogo ndugu zetu, kwa hivyo walimjibu kitabu hicho. Mwenye kitabu anasema hivi katika ukurasa 516, anasema sami'tu Aba Ishaqa, ana toa riwaya hapo kutoka kwa Musa al-Antaki, anasema kwamba sami'tu Aba Ishaq al-Fazari yaqulu sami'tu Aba Hanifa yaqul imanu Abi Bakar Siddiq wa imanu Iblis wahid. Nimesikia Abu Hanifa akisema kwamba imani ya Abu Bakar Siddiq na imani ya Ibilisi ni sawa sawa, ni moja tu. Kwa hakika haya maneno hakutakiwa yasemwe, mtu aseme maneno kama haya. Pengine yeye anakusudia jambo la mambo ndani, watu wakafahamu vingine, hata kama akasema kweli maneno haya, lakini mwelekeo wake ni kwamba kama vile ambavyo kwamba Ibilisi anamjua Mungu sawa sawa, si kwamba hamjui Mungu eti, basi ndivyo Abubakar anavyomjua Mungu vile vile sawa sawa. Ibilisi anamjua Mungu sawa sawa eti. Itakuwa kama ni sahihi maneno, kama ni kweli kayasema huyu mtu aliyesema Abu Hanifa, basi makusudi itakuwa ni hayo, si kwamba ndo ana yale imani ya matendo. Yani Ibilisi ni kafiri, ndo imamu makafiri, huwezi kumfananisha na Muislamu yote, sikwambii mtu kama Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Si muhimu haya. Anaendelea anasema, waqad marrat tarjamatu al-Fazari wa ta'ti tarjamatu Uthman wa Mahbub wa kana inda al-Hamidi au al-Humaidi, wa kana inda al-Humaidi anna hadhihi al-hikaya sahiha aidan. Katika mtazamo wa Humaidi ni kwamba masimulizi haya tulionukuu hapo nyuma ya imani ya Abubakar na Ibilisi, asema haya pia ni sahihi vile vile. Waman tadabbara tarjama alima anna kana inda al-Humaidi hikayat ukhra qad sami'aha mimman huwa indahu thiqa. Mtu ambaye kwamba atazingatia Hii tarjama biography hii, anaona basi kwamba huyu Al-Humaidi alikuwa na masimulizi mengine ambayo kwamba kayasikia kutoka kwa watu ambao kwamba ni wenye kuaminika kwa mtazamo wake. Wabihadha, sasa sikiliza vitu hivyo Wabihadha yatabayanu lilalim alaqil anna al-Humaidi in kana mukhtian fahuwa ma'dhur. Kwa hivyo inabainika hapa kwamba huyu Humaidi, kwa kila mwenye akili, kwamba huyu Humaidi ikiwa kakosea basi anapewa udhuru, maajur, anapewa ujira. Mwenyezi Mungu atamlipa ujira wake insha Allah akipenda, insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akipenda. Anaendelea anasema, waqad adhara ahlu sunna ba'd man qatala amira almu'minin, na kwa hakika ahlu sunna wamewapa udhuru baadhi ya walompiga vita amir almu'minin Ali bin Abi Talib. Zin Ali ibn Abi Talib yule ambao kwamba walimpiga vita Ali ibn Abi Talib, wamewapa udhuru ridwanullah alayhi. Wajahara bisabbihi wa la'ni, tena hawatu kwamba walimpiga vita tu, kwa uwazi wakamtukana na kumlani. Fa in kana al-Humaidi mukhtian fahuwa aula wa aidaru bi an yu'thar. Kwa hivyo Humaidi huyu kwa kakosea, basi yeye ni mwenye kustahili zaidi kupewa udhuru na kupata ujira kwa Mwenyezi Mungu. Hayo ndio maneno ambayo kwamba yamo katika vitabu vyenu, kwamba kuna watu ahlu sunna wal jamaa ambao kwamba walimpiga vita Imam Ali, si hivyo tu, walimtukana na kumlani, lakini hao wamepewa udhuru. Kwa nini wakapewa udhuru hao? Kwa sababu hao ni ahlu sunna wal jamaa. Lakini wengine ambao kama mnasema kwamba wanamkafirisha Uthmani, kama ulivyofahamu nyinyi, mnasema kwamba hawa wao hawa ni watu wabaya sana, wapigwe vita hawa, mashule watu wasisome, ni makhawariji, madugani, sijui haya yote yanasukumiziwa wao. Hawa je? Hawa ni ahlu sunna wal jamaa. Hivyo ndivyo mnavyokwenda ndugu zetu. Kwa hivyo uadilifu bado hamunao, na hamusemi hayo yote mnayosema kwa sababu mnataka haki au mnamtetea mtu aliyodhulumiwa. Hapana, kwamba hivyo ndio madhehebu yenu inavyosema, kupiga vita hawa na wale. Basi tuendelee insha Allah tabaraka taala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum.
الأرواح تسبيحا له وسرت ترتل قوله ترتيلا.
Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
هذا سؤال الذكر فينا هاديا يسقي قلوب السائلين دليلا، يسقي قلوب السائلين دليلا.